Ndio. Sasa wale mliomwona Jovita akiwa na pepo jini, alikuwa ameolewa na jini, jini limeondoka ghafla tu, sasa yuko hasira, vitu mbalimbali, mapepo alikuwa analala nalo limekimbia, limetoroka na mapepo yote alikuwa na urembo wa mikorogo nini vyote mna vimeisha. Hata ukimtazama vile na alivyo sasa hizi utamuona tofauti. Mungu kambadilisha kabisa. Unaweza ndio. Unaweza usiamini kama ni Jovita yule. Ni Jovita mpya baada ya kukutana na Yesu. Mtu yoyote akikutana na Yesu anabadilika. Yule Jovita mwanzoni ungemuona ungemuona kama kahaba tu, mavazi na kila kitu. Lakini sasa ukimkuta unamuona kama mtu anayemjua Mungu. Kwa hiyo uokovu ni pamoja na hayo. Ukiokoka mama, dada, kaka, mabadiliko lazima kuwe na mabadiliko halisi. Mbali tu na kubadilika ndani, kuacha pombe, sigara na dhambi na uchawi, lakini nje na kwenyewe kuna badilika. Kwa hiyo utaonekana kwa muonekano mpya. Aliye ndani ya Yesu amekuwa kiumbe. Huwezi kuwa na mikorogo, huwezi kuwa na lipstick, huwezi kuwa na makeup, unabadilika kabisa. Wewe ndio unaitwa mlokole. Walokole wa leo ndugu zangu ni ulokole wa Kichina. Mtu anaokoka lakini ana makeup, ana madude, ana vitu artificial kila mahali. Makalio artificial, matiti artificial, nyusi artificial, midomo artificial, kucha artificial, kila kitu, viatu vya shetani vimeletwa kanisani. Wachungaji tusimame tuwaambie watu warudishe vitu vya shetani. Ukitaka kupona kabisa, rudisha vitu vya vua vua, kongoroa, tupa. Alafu njoo mtafute Yesu, atakukaribisha katika jina la Yesu. Sasa huyu alikuwa na makeup na lipstick, anazunguka na makanisa na makanisa, hakuna uponyaji. Jini linamwambia mimi sitoki hapa. Lakini baada ya kuikutana na kweli hii, saizi jini halipo tena. Piga makofi mbele za Yesu. Amen. Kwa hiyo wokovu tunaozungumza Kanani ndio huo. Na ukitaka neno zuri, maana hapa kwa Channel 10 tunapata dakika 30, tunazigawa na vitu vingi sana. Lakini ukitaka kula kushiba juu ya neno, kama una smartphone, nenda YouTube. Kwenye search engine pale andika Robert TV Tanzania, utapata vipindi vya masaa na masaa, utapata neno la kushiba na la kutosha. Kwa hiyo kwa hapo kwa Channel 10 tunakuonjesha, lakini ingia kule ama changia kipindi ili tu extend muda uwe saa moja, unaweza kupata vitu vingi zaidi. Kwa sasa mabadiliko ndio haya. Mtu yote anayesema ameokoka lazima abadilike. Kama tunavyomfahamu trafiki kwa mavazi yake, askari magereza kwa mavazi yake, na mlokole tumjue kwa mavazi yake, na kahaba tumjue kwa mavazi yake. Hivyo ulivyoona sasa umeokoka, una tofauti na kahaba. Kahaba anaweka lipstick, anachoma nywele, anaweka human hair, na wewe una tofauti gani? Utamhubirije aokoke mtu kama huyo? Utamwendeaje Muislamu umwambie umeokoka hivyo ulivyo? Lazima ubadilike kabisa. Mtu mmoja amesikia kwenye kipindi kimojawapo Waislamu kadhaa huko, nilikuwa nafundisha nikamwambia hivyo tulivyo walokole, mavazi yetu yale tunavaa kikahaba, nguo fupi, viatu virefu, kucha kama ndege, malipstiki bandia. Sasa Mungu anakutuma uende ukamhubiri Mama Samia, kiongozi wa nchi Ikulu, utaweza kumhubiri wewe? Yeye atakuhubiri kwa sababu ana mavazi, ana muonekano wa kidini, na wewe una muonekano wa kikahaba. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana. Lazima tubadilike. Kama wachungaji hawatuambii, tusiwasikilize wachungaji, hawana mbingu. Hata wakituambia jipambe, huyo mchungaji anatafuta hela yako, atafuti roho yako. Nenda mahali ambapo unaambiwa kweli, hata kama ni chungu, lakini itakusaidia. Unapoamua kuokoka, uamue kabisa, sio michanganyo. Wokovu unautaka, vitu vya shetani unavitaka. Unasikia mtu anasema siwezi kuacha nywele, siwezi kuacha kucha zangu. Mchungaji gani huyo? Kanisa gani limepooza? Ndugu yangu, maisha yako yanafika mwisho, utakumbuka sauti hii. Badilika sasa, uwe na muonekano wa kwenda mbinguni. Acha mavazi ya kikahaba. Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho na wa kwanza kukwambia, bila kujali pesa yako wala cheo chako. Nitakueleza, ukiokoka kama uko Ikulu ubadilike. Ukiokoka kama uko jeshini ubadilike. Ukiokoka kama ni afisa mtendaji ubadilike.
Ukiokoka huko benki ubadilike katika jina la Yesu. Ndio. Sikiliza. Wanaovaa kikahaba wajulikane na wanaovaa watu waliookoka pia na ijulikane leo nyinyi mnamtumikia nani? Sio kuchanganya kwa Yesu kidogo kwa Mungu kidogo. Biblia inasema vuguvugu hawataenda mbinguni. Heri uwe moto au uwe baridi, inaweza kuwa afadhali. Lakini uwe moto sasa, wokovu wako ubadilike. Toa hivyo vitu, toa manywele bandia, tupa makorokoro kwenye mikono, kwenye masikio, toa. Alafu mtafute Mungu, Mungu atakukaribisha. Haya, mmoja ananiuliza, mbona unasema hatuoni maandiko? Hebu nikupe maandiko kidogo. Nikupe maandiko kidogo. Angalia Mwanzo. Mwanzo, Biblia inazungumza katika kitabu cha Mwanzo sura 35. Yakobo anataka kukutana na Mungu. Mungu anamwambia kesho nakutana na wewe. Lakini Yakobo, Mungu anamwambia ondoeni miungu migeni ili nikutane na nyinyi, miungu migeni isiwepo kwenu. Sasa twende wote Mwanzo 35 mstari ule wa pili mpaka wa tatu. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni. Labda tuanze mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondokeni, ondoeni miungu migeni. Tuseme wote hilo neno, kuna o kubwa, maana ni amri. Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Waondoe miungu migeni. Sasa ni miungu gani? Mstari wa 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni, na Yakobo akaziweka huko. Na pete zilikuwa wapi? Kwa Mungu ilionekana ni nini? Angalia Petro wa kwanza 3:3. Neno hili linaweza kuwa gumu, lakini ndio neno la kukupeleka mbinguni. Ukitaka maneno laini yapo, wako wahubiri wanakwambia jipambe, jipake, nenda kawatafute. Lakini ukitaka kukutana na Mungu kweli, basi kuna namna ya mavazi ya mtu aliyeokoka. Mstari wa 3, 3, 3 tutaanza hapa. Anasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole, utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani wanaomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana. Mfano hapa tunaowekewa ni Sara, alikuwa mtu ambaye ungemuona ungejua huyu ni mlokole. Amen. Kwa hiyo tukiokoka, watumishi wa Mungu lazima tubadilike katika jina la Yesu. Haya, mabadiliko haya yameanza na sasa anatia bidii, yanayobaki yote Mungu atamaliza. Niambie dada Jovita, unayo furaha?
Nayo furaha sana.
Alibatizwa hapa juzi. Ulibatizwa?
Ndio.
Unayo furaha?
Nayo furaha sana
Unawaambiaje wanaohangaika na vitu hivyo?
kuhusu maeleni.
Maeleni, umeyaweka wapi?
Aisee, niliyatupa huko huko nilipoenda kubatizwa.
Aya. Hebu amen. Hebu niambie, hilo jino unaliona tena? Limepotea kabisa.
Silioni tena. Na hizo ndoto sizioti tena.
Alioni. Aoti tena, jini limepotea kwa jina la haya.
Na Yesu.
Atahukumu siku ya mwisho huyo, anaenda mbinguni. Nenda ukaketi. Makofi kwa ajili yake. Sogea. Farida naye mlimuona hapa. Farida naye mlimuona hapa. Dada alikuwa dada wa Kiislamu hapo zamani. Alikuwa anaumwa sana. Alienda kununua futari wakati wa mfungo wa Ramadhan. Kutoka kununua futari akaunganisha mpaka kanisani. Kufika kanisani hapa akakutana na muujiza wake wa kupona miguu. Akarudi amepona, na hela yao aliyotuma futari akawarudishia. Akashangaa akasema, ningeenda pengine hii hela ningelipa kama ada ya kupona miguu, Lakini kule hawakunitoza hela, na hela ya iftari nimeirudisha. Akapona, tangu apone mpaka leo anadunda. Anaendelea vizuri. Lakini wamezungukwa na wingu linalompinga sana. Wanaambia umeacha dini yako, umekuwa mjinga, umeenda kule, pumbavu, wanamfukuza, wanamnyanyasa, toka hapa, nenda kule. Mtu mmoja amemlipia nauli ya kwenda Karagwe, alifurahi sana, imemencourage, imemtia moyo. Mwisho wake anasema sasa alikuwa anakaa na dadake. Dadake akamwambia ukienda Karagwe usirudi hapa, utafute chumba chako, jitegemee, nisikuone hapa kabisa. Sasa akawa anahangaika, yuko hatihati, niende au nimwogope dada? Lakini akasema mimi nimeokoka na nitawaambia kweli. Akawaambia ndugu zake ameokoka. Kama anawaambia amen. Anasema kama mnaniua mniue, lakini mimi nimeokoka na Karagwe ninaenda. Nikitoka Karagwe nitajua la kufanya, Mungu atakuwa amefanya muujiza mwingine. Kwa hiyo sasa tumtafutie chumba, alipiwe chumba, akae kwake, amtumikie nani? Afanye shughuli zake, maana alikuwa anajitegemea kufanya shughuli zake. Amen. Kwa hiyo nyinyi mnaonitazama, fanyeni bidii. Akirudi Karagwe awe na mtaji wake, awe na chumba chake, atie bidii. Farida, usiogope, Bwana akubariki sana.
Amina.
Unayo furaha? Hebu wape ujumbe kidogo. Jamani, nimepita kwenye magumu lakini namtumaini Yesu. Zungumza.
Mchungaji anaombea ni ya kweli. Siku ile alinitangaza hapa, Farida amelipiwa nauli. Ilienda kwa furaha sana. Kafika nikamwambia dadangu, dada, nimelipiwa nauli. Wewe utaendaje kanisani siku moja tu, amekujuaje mpaka kulipie nauli wewe? Kuna dada mmoja anaendaka kwa Mwamposa. Anamuulizaje? Wepi? Umeenda mara ngapi kwa Mwamposa? Sasa hapo tunacheka, mimi lakini niko serious. Umeenda mara ngapi? Mara nyingi tu. Wewe kanisa gani? Nikamwambia mimi nilienda siku nilitumwa futari. Sijui tu kilichonikuta pale barabarani, miguu ilikuwa inaniuma. Nikadharau kwenda kununua futari, nikaanza kutafuta kanisa. Nikarudi nimepona miguu. Hasa ndani imekuwa dadangu ni vikwazo ya kuokoka. Wewe umechanganyikiwa wewe. Wewe kwani mtoto mdogo wewe? Mbona unisikilizi wewe? Sasa sikiliza. Nenda Karagwe. Ukirudi huko ujue mlango wa kuja kuingilia hapa, au ushuke pale, kwa sababu mimi ni mtu wa Tinde pale Shinyanga. Au ushuke Tinde uende kwa mamako. Nikamwambiaje mimi siendi kwa mama, siendi kwa nani. Narudi hapa hapo ulionichukua wewe mwaka jana mwezi wa 11 kuja kunitibu. Sasa hivi nimeponea kanisani, kwa nini usifurahi? Nimeshakwambia leo tena tumeanza kimbwinga kimbwinga kimbwinge. Unasikia mdogo wangu, bandika hiyo nyama. Siwafiki nilichoifanya, jiko la gesi nikalizima, nikakimbilia kanisani.
Amen. Kwa hiyo yuko hapa, amezima jiko.
Na nikirudi tu hivi, nikitoka kanisani, nikirudi anaongea ongea kidogo mwenyewe ananywea. Nikamwambia ameshakupiga maombi ya Bwana Yesu. Tunaanza na kucheka hivyo.
Amen.
Sasa hivi kuna vijukuu viwili hivi vimeleta mtindo kama vina siku tatu. Hilo ndo linamkwaza vibaya. Sasa mimi siku zingine si hivi kama nataka kulala, nasema hata kama sijui kuomba, mradi nimemtaja Bwana Yesu. Nasema Bwana Yesu, naomba unilinde niamke salama ndani, uniwekee ulinzi ndani ya chumba chetu tunacholala. Hata vitoto vile vinaona kama ni mchezo, hata mchana vina nani. Si unaona wajukuu zangu wameshaniharibia sasa hivi. Siku wapeleke kanisani utaniona. Nikamwambia na mimi ukinifuata naondoka nao, siwarudishi. Hivyo hivyo na mimi.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amna hata sasa hivi nikirudi hawaki sana, lakini kama mwanzo.
Kwa hiyo sasa jamani, dada huyu kwa sababu ya muda wetu ni mfupi, ana maneno mengi, tunambariki na Bwana azidi kubariki, na wale mnaotoa mtaji mpe mtaji akajishughulishe. Yesu akufunike kwa damu ya Yesu, akutangulie Karagwe uende, Mtaji upate, chumba upate, uwe huru umtumikie Yesu katika jina la Yesu.
Amina.
Anayekulani, anayekubariki, enenda na uzima wako.
Amina.
Amen. Asante sana. Nenda mwambie wengine maombezi ni bure. Wanaoteseka kule waje wapone bure. Kila Jumapili tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka kituo kinaitwa JKT. Kituo cha kwanza Mbuyuni, cha pili JKT. Baada ya kushuka JKT, unavuka barabara, mkono wako wa kulia utaona kina mama wanapanda kokoto, kuna kibao kimeandikwa Kaanani. Shuka Kaanani Bible Church. Shuka na kibao hicho, kuna vibao vidogo vidogo vinakudirect, vinakuonyesha ni karibu sana. Hata ukisimama kwenye kibao ukichungulia hivi utaliona kanisa lina bati jeusi. Karibu sana, sio mahali pa kupotea, ni barabarani. Karibu sana. Waalike wengine uje upokee muujiza wako katika jina la Yesu.